Ukishaanza miaka 18, 19, unaanza kujitengeneza kwamba nitakuwa nani? Nitakuwa nani? Lazima uanze kuchukua njia, nitakuwa nani? Ujiulize, nitakuwa mwizi au bado unaweza ukachagua, mimi nimesoma lakini nikawe mwizi ili nikahukumiwe vizuri. Nitakuwa injinia. Sasa kuna watu mpaka mwingine anakuuliza, eti baba, eti kaka, wewe unaponiona natakiwa niwe nani? Ukisha lazima ujitengenezee njia yako kwamba mimi nitakuwa nani? Nitakuwa mchungaji. Mimi Bwana napenda kuwa mama mchungaji. Nikiwa mtu mzima nitaolewa na mchungaji, niwe mama mchungaji. Unakaa mkao wa kwenda kuwa mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nitakwenda kuwa pastor. Yaani unaanza kujitengeneza kwenda kuwa pastor. Hata tembea yako unatembea kama pastor. Waoni wachungaji wanavyotembea. Nafikiri mchungaji anatembeaga hivi. Hamna. Mchungaji anatembea vizuri kwa hesabu, kwa unyenyekevu, na lugha inakuwa nzuri, yuko vizuri. Hakuna vaa mikoti. Kwa hiyo kwenye 18 lazima utengeneze. Unapokuja kufikisha miaka 45 ulishatimiza yale malengo. Sasa kuna mtu akifikisha miaka 45 ndio anaanzisha biashara. Hii. Unaanzisha biashara na miaka 45. Ukitaka kuanzisha biashara, yaani ukishamaliza nani 18 unaanza kusema nitakapomaliza shule nitakuwa fulani, nifanye vitu fulani, nataka niwe mfanyabiashara mkubwa. Unaanza kuunda. Inapofika wasomi wengi wanaamini ni wasomi. Unapofikisha miaka 45 kama ni kampuni ulishaanza. Kama kuoa ulishaoa. Sio unafika miaka 50 unaanza kusumbua watu harusi michango. Mimi sichangi. Changia mzee wa nini? Kwanza nakuuliza ulikuwa wapi? Miaka 50 kadi ya nini ya harusi nimechumbia. Wewe unachumbia 50. Hala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima upige hesabu ifuatayo. Kwa sababu unapotimiza miaka, unajua watu kwa mfano waajiriwa, unapofikisha miaka 60 si unastaafu kazini, si ndio? Ile pension sio ya kusomesha watoto, ile pension inatakiwa ya kula wewe. Maana unapofikisha miaka 60 ushamaliza kusomesha. Wewe ndio ujasiriamali. Hasa wewe unachukua pension yako unaanza tena kumwaga kwenye ada ya mtoto. Kwa hiyo unapiga hesabu. Mtoto wa kwanza nilizaa nikiwa na miaka mingapi? Wa pili mingapi? Wa tatu mingapi? Wa nne nazaa wangapi? Na mimi nitazaa kama nitazaa kujaza dunia labda 20. Si unapiga hesabu sasa. Kwa hiyo unapanga. Hasa wewe ni msomi, lazima utembee kama msomi, upange vitu vyako. Kuanzia sasa ukitoka hapa ukirudi kuwa mjasiriamali. Bwana Yesu asifiwe. Mnaonielewa piga makofi. Huwa tunafanyaje? Unapanga kwamba wa kwanza ni mzaa nikiwa na miaka kadhaa. Let's say unaoa na miaka 30. Tufanye hesabu, si ndio? Tuseme utazaa watoto wanne, si ndio? Haya. Mtoto wa kwanza unamzaa labda una 30 na unaoa una 31. Tuseme wapishane miaka miwili miwili, si ndio? Mtoto wa pili utamzaa una 32. Mtoto wa tatu utamzaa una 30 labda na 4. Mwingine na 36. Kwa hiyo ukiwa na miaka na 36 au 38 pale, au tuseme umechelewa sana, mwisho wa kuzaa una miaka 40, unatimiza watoto wako unaowahitaji na miaka 40. Kwenda 60 kuna miaka mingapi? Maana yake mtoto wako wa mwisho unapofikisha miaka 60 atakuwa na miaka mingapi? 20. Atakuwa darasa la ngapi?
Atakuwa form 6, lakini hali hiyo ya kwanza ya si hana kazi. Unaambia, nakwambia nyinyi mnaendelea mkasomeshwa na dada zenu na kaka zenu. Pensheni yako inaendelea kula. Lazima ukae kwa hesabu ya kijasiriamali. Si unafikisha 55 unatangaza ndoa. Ah, mimi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano kidogo. Piga hesabu. Yaani unapotaka kuishi kijasiriamali, piga hesabu. Kwa mfano wenzetu kule Ulaya, wanajua sisi tunawekeza, lakini wenzetu wanawekeza kwenye vitu vikubwa zaidi. Kwa mfano tuseme unakuwa mcheza mpira, unawekeza kwenye mpira, si ndio? Unakuwa mcheza mpira. Umri wa kucheza mpira umeenda sana, mwisho miaka mingapi?
40.
Hivi kuna mcheza mpira na miaka 42?
Hamna.
Eh? Nyie mnaojuaga mipira, si mtusaidie? Hayupo. Maana yake kwamba ukiingia kwenye game la mpira, unatakiwa utengeneze maisha yako kabla ya miaka 40 haijafika. Maana yake ukishafika 40 unatoka kwenye game ya mpira. Sasa ujue hilo. Haya, ukiingia kuwa mwana masumbwi utapigana mpaka hivi baba mchungaji pale anaweza kawa mwana masumbwi. Si unampiga mmoja tu analala. Maana yake kuna umri. Kwamba ukiwa mwana masumbwi maana yake kwamba miaka labda kupigana sana kwa nguvu labda 4 5, uweze ukavuka yawezekana 10. Si ndio? Lakini aliyefungua kwa mfano ukiwekeza kwenye hisa, kwa mfano ukawa na hisa zako labda kwenye makampuni kama Voda, Airtel nini, utakula kwa muda gani? Unaiangalia na kazi unayoiendea. Kuna kazi zinatoka kwenye game kwa muda mfupi na kuna kazi zinakaa kwa muda mrefu. Sasa wenzetu weupe anawekeza kwenye kampuni, kwenye vitu ambavyo vinakwenda muda mrefu. Kwa mfano aliyegundua Microsoft, hii tunatumia Microsoft hiyo software, atatoka kwenye game ile? Yaani yule anakufa anakula. Unajipanga kwamba nitakapokuwa mtu mzima nitafanya vitu gani, nitawekeza wapi, nikifikisha 60 siwezi kuwa mwanariadha. Kwa hiyo niwekeze kwenye vitu gani hata nikifikisha miaka 60 niwe nafanya nini? Niendelee kula. Haya, mtu anawekeza kwenye kilimo, lakini sio kwamba mpaka unafikisha miaka 60 70 unalima. Lazima utengeneze mbinu, njia utakavyokuja kuishi huko mbele, na hata unaanza kuyapanga sasa kwamba mimi sasa niingia kwenye ulimwengu. Kwa mfano, je, mabinti unaingia kwenye ulimwengu, sidhani kama kuna mlimbwende na miaka 60. Maanake ni game ya muda mfupi, miaka 3 4 utengeneze hela, halafu uje ule maisha yako yote. Sasa utawekeza wapi? Unajipanga. Bwana Yesu asifiwe.